Namwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla Sifiwe mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha kwa kipindi chako upendacho, kipindi cha Sauti ya Uponyaji, kipindi ambacho Bwana ametupatia, kipindi ambacho Bwana amekifanya mwenyewe ili aweze kutugusa, ili aweze kutuponya kwenye eneo mbalimbali za maisha yetu. Ninakukaribisha mpendwa wangu msikilizaji, kufuata, kuita ndugu dada, kufuata tena sauti hii ya uponyaji ili tuweze kumsikiliza Mungu anataka tena nini, ndiyo tuweze kusikia siku ya leo. Ubarikiwe mpendwa msikilizaji wangu. Mtangazaji wako wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni mimi Mama Neema Lezin, na ninaendelea kukukaribisha mpendwa wangu, usibadili mkuki wa redio yako. Tunabaki hapo hapo, tunabaki hapo hapo kwenye 89.0. Basi umuite dada, ndugu, shangazi, kila yeyote ambaye uko naye pale unaweza ukamuite ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Amen. Basi na tuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa Jumamosi mpya. Tunakushukuru kwa siku mpya. Tunakushukuru kwa tarehe mpya katika maisha yetu sote. Ninakushukuru kwa kuwa tumepata tena kibali machoni pako siku ya leo. Ninakushukuru Kristo kwa ajili ya kusudi lako kwenye maisha yetu. Ninakubariki Yawe. Ninasema asante kwa kila msikilizaji yeyote ambaye amekuja kando ya redio yake apate kulisikiliza. Asikilize sauti hii, asikilize kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Umbariki yeyote ambaye amejitolea kujinyima ili aweze kusikiliza. Kristo mbariki pamoja na jamaa lake. Katika jina la Yesu Kristo tunakuhitaji, tunahitaji Kristo tushiriki. Zingira radio hii, zingira studio hii, zingira mashine hizi katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikapite, damu yako Kristo ikatakase, damu yako Kristo ikanene mema kwenye studio hii, kwenye vyombo hii. Damu yako Kristo ikatunenee mema sote kwa muda huu na wasikilizaji wetu wote. Tunaamini ya kuwa muda huu unaenda kutuponya, muda huu unaenda kutugusa, muda huu unaenda kututendea mambo ya ajabu kwenye maisha yetu. Baba, tunakupenda, tunakufurahia. Utukuzwe Kristo. Basi uanze nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, nikikushukuru na kuomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na lile somo letu, tunaendelesha tu. Ninajua unakumbuka ile somo ambayo tulikuwa tumeianza, ambayo ina kichwa kinachosema milango ya ufahamu wa rohoni. Milango ya ufahamu wa rohoni. Na sasa leo tunaendelesha. Jumamosi iliyopita tuliona mlango moja wa ufahamu wa rohoni ikiwa ni jicho. Na sasa tunaendelea. Mungu hapendi zambi. Na mahali popote penye zambi, Mungu huwa hakaribie. Kila mtu alishike. Ili uende mbinguni, lazima uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lazima uishi maisha matakatifu. Lazima uishi maisha yenye kibali. Maisha yatakayomupa Mungu utukufu. Kwa hiyo, ukisema Kwa sababu mimi nimechaguliwa tangu zamani ni kwamba nitaenda mbinguni. Ni vizuri ujue hivi mpendwa wangu. Watu wote wamechaguliwa kuenda mbinguni. Lakini ziwa la moto limewekewa shetani na wafuasi wake, wale watakaomfuata, ikiwapo na wale wengine ambao walikuwa wamewekewa kwenda mbinguni ambao hawakumsikiliza Mungu, hawakulisikia neno la Mungu, hawakumfuata Mungu, nao watamfuata shetani kwenye ziwa la moto. Jambo hili kila mtu alielewe na alishike hivyo. Ndivyo ilivyo. Hakuna katikati. Uwezekano wa mtu kukataliwa baada ya kuchaguliwa upo, ambao unajifunza vizuri sana kuhusu Mfalme Sauli. Mfalme Sauli baada ya kutokuenenda kama Mungu alivyotaka, Mungu alimwambia Samueli, huyo nimemukataa. Huyo Sauli nimemukataa. Na kama nilivyokuambia mpendwa wangu, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Yaani, Agano la Kale linatufundisha maisha ya rohoni kwa mfumo wa mwilini. Ni kwamba Agano la Kale vitu vyote vilikuwa nafanyika kimwili, lakini kwa sasa vinafanyika kiroho. Kwa mfano, wana wa Israeli si walikuwa wakiishi Misri, na walipokuwa Misri wanatoka Misri kwenda Kanaani. Ilikuwa fizikma kabisa, wanatembea kwenye miguu yao. Lakini sasa tunatoka pia Misri kuelekea Kanaani, ni kiroho. Kwa hiyo mwanzoni yalikuwa nafanyika kwa namna ya mwili, kwa sasa ni kwa namna ya roho. Ule Farao wa zamani, yule Farao wa Misri, kwa sasa Farao ni Shetani. Kwenye Agano la Kale, Biblia inasema hivi. Angalia sasa namna mambo yalikuwa kwenye Agano la Kale. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Zamani walikuwa wakiona mchawi ni kumumaliza kwa mawe hapo hapo mpaka nakufa kimwili. Unaona eh? Mpaka anakufa. Lakini kwa sasa Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka katika ulimwengu wa rohoni. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo unaona, Mungu anamwambia Samueli waziwazi kwamba huyo Saulo nimemukataa. Mtu asipoenenda kwa taratibu na mpango wa Mungu, moja kwa moja Mungu anamukataa. Naomba hilo kila mtu alishike, ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza milango ya ufahamu ya rohoni. Ninaposema mlango ya fahamu za rohoni, nimekufundisha kwamba tulipokuwa shuleni tulifundishwa milango ya fahamu ya mwilini. Milango ya fahamu ya mwilini iko mitano. Ili mwanadamu ajue chochote, aone chochote, mwanadamu aseme hapa kuna kitu, au hiki chakula kina chumvi, au hiki chakula hakina chumvi. Ukimsikia naongea, ujue kuna mlango imeleta taarifa. Ama amesikia, ama ameona, ama amenusa, ama ameonja, ama kuna kitu kimemugusa. Kwa hiyo, hiyo ni milango ambayo inaleta taarifa kwenye ulimwengu wa mwili.
Na inapopeleka taarifa kwenye ulimwengu wa mwili, ndiyo mtu anajua hapa ni moja, anajua hapa ni mbili, hapa ni tatu. Ni kupitia hiyo milango mitano ya fahamu ya mwilini. Na tunapokuja kwenye ulimwengu wa roho, ili tuweze kupata na kuelewa taarifa za rohoni, ni lazima tujue kwamba tunazijua taarifa za rohoni kupitia milango ya rohoni. Kama vile tunavyoweza kupata taarifa za mwilini kupitia milango ya ufahamu wa mwilini, ndivyo hivyo tunaweza kupata taarifa za rohoni kupitia milango ya rohoni. Kwa hiyo zile cinq senses, ile milango mitano za mwilini zinatupa taarifa za mwilini. Na hivyo hivyo iko milango ya rohoni ambayo inatupa taarifa za rohoni, ambayo milango hii ya rohoni ikiwa vizuri, ndipo unaweza ukaelewa jambo kiroho, ukalielewa vizuri na kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tayari tumejifunza kuhusu mlango mmoja wa jicho, kwamba macho ya rohoni, ya kwamba kama vile mtu anavyoona kupitia macho ya mwilini, yako macho ya rohoni pia. Macho ya rohoni yanatupa tafsiri ya kitu ulichonacho, ulichokiona ama umekiona rohoni, ama ulichokiona kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna vitu vingi kwenye ulimwengu wa mwili, ukiviona mtu anavifanya, unaweza ukavizarau. Unaweza ukaviona vya kawaida. Unaweza ukavizarau, unaweza ukaviona havina maana. Lakini mtu mwenye jicho la rohoni akiona, anagundua, anajua huyu mtu analoga. Kumbuka hiyo habari, hiyo story ya Elema na Sergio ndani ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Sergio amemuita Paulo ili ajifunze. Sergio amemuita Paulo ili asikilize neno la Mungu. Lakini pembeni hapo yupo Elema mchawi. Elema anatumia nguvu fulani ili kumzuia Sergio asiliamini lile neno. Kwa hiyo Paulo akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, maana yake macho ya rohoni ya Paulo yakafunguka, yakaona kile kitu ambacho Elema anakifanya ni uchawi, anamloga Sergio. Kwa hiyo moja kwa moja akamkemea. Paulo alimkemea, akamwambia na uwe kipofu kwa muda, na kweli kweli akawa kipofu. Sasa kama Paulo asingekuwa na uwezo wa kuona rohoni, kama Paulo asingekuwa na uwezo wa kuona rohoni, angeliona kitu anachokifanya Elema ni cha kawaida. Na ndio maana ni muhimu ufahamu hivi. Kuna mtu anafanya alama alama fulani, kuna mtu anafanya ishara ishara fulani. Wewe utajua iko anacheza tu, utajua anafanya vitu vyake, lakini kwa mtu wa jicho la rohoni ataelewa. Kuna ushuhuda ya baba yetu, kuna ushuhuda ya baba yetu alituelezea. Walikuwa watu watatu wakaenda mahali fulani, yani wakaenda kushantie. Walipofika hapo walikutanisha bamason bako banachimba msingi, wanachimba fondation ya nyumba, bakasimama pale. Kisha baliposimama hapo kukakuja kijana mwingine jeune garçon akakuya, akasimama tu pale pembeni. Lakini yule kijana aliyesimama pale pembeni alikuwa amegunja mikono, akaendelea tu kusimama pale, hasemi lolote, lakini amegunja mikono yake. Ghafla masomo ya kijana moja mubenye biko banachimba ile fondation ya nyumba akamwambia ule mwenye alikuwa amesimama pale pembeni, akamwambia hivi: wewe Mbona unatuloga? Mbona unatufunga tushindwe kufanya kazi? Mbona unatufanyia uchawi? Ondoka hapa. Sasa baba yetu alisema akashangaa kuona bote benye balikuwa banachimba bakaanzana na ule garson, bakamshangilia, bakamchangia, yani banamuchangia bote ili aondoke pale. Donc bakaanza mumenase aondoke pale, menase kabisa. Baba yetu naye alisema kwamba alikuwa naona ule kijana, lakini hakukuwa namuelewa. Anajiuliza, huyu anasimama hapa, anagunja mikono, anasimama hapa, anasimama hivi, mara anageuka hivi, mara anafanya hivi. Moyoni baba alikuwa anasema huyu garson kenye iko anafaa haiko kitu kizuri, lakini hakuwa na uhakika kwamba huyu kijana iko nafanya nini, alishindwa kuelewa. Lakini wale waliokuwa shimoni walijua na wakamfukuza pale, na yule jamaa, ule garson hakubishana nao, akaondoka kabisa, akaondoka upesi. Sasa baada ya ule jamaa, ule kijana, baada ya ule garson kuondoka, baba akauliza sasa ule kijana, ulijuaje kwamba huyu kijana iko na baloga? Wakasema, kwani wewe haukumuona? Haukuona vyenye iko anafanya hapa? Mara ageuke hivi, mara hivi, mara vile. Baba naye akaanza sasa kurudisha repertoire nyuma, naanza registre. Akaona wakati alikuwa anafanya vile, anaona sinki ya quelque chose qui ne va pas, anaona kuna kitu ambacho hakiendeki. Kwa hiyo walimtosha yule kijana pale, na yule kijana alipotoka, kazi ikaanza enda vizuri sana. Wakati sasa wa kukula chakula, baba akawauliza wale wa maso, wale wa vijana wale, akawauliza hivi hivi, ule kijana angefanya nini hapa? Wakasema ule alikuwa na uwezo ya kutunyonya ili tushindwe kufanya kazi, na kisha yeye anapewa hii kazi. Akisha tumaliza, akisha turegeza, yeye anapewa hii kazi, na kisha sisi tunafukuzwa kwa kushindwa kutumika. Hapo ilikuwa huyu mtu ametuloga, ametufunga, ametukamata kabisa. Na ile siku baba akajifunza, alijifunza kitu pale, akaona mataifa wako mbali sana mu mambo yao. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, wewe ambaye unanisikiliza leo, usifikiri kwamba uchawi ni vitu vya ajabu ajabu. Ni vitu ambavyo mtu akivifanya unaweza waza iko anacheza tu, unaweza waza anapumuzika, unaweza waza iko mumambo yake. Lakini hicho anachokifanya ndivyo anavyologa ama ndivyo anavyofunga. Na ndio maana unahitaji macho ya rohoni ili kuweza kuelewa kitendo ambacho mtu anakifanya, ujue hiki anachokifanya ndani pana kuambia hiki anachokifanya sio kizuri. Mtu ninayekaa naye hapa, mtu ambaye niko naye hapa, gisi anavyofanya fanya, gisi anavyojinyorosha nyorosha, jinsi anavyokuwa mtu wa wasiwasi, jinsi anavyotupa macho huku na kule, yale anayoyatenda sio mazuri. Moja kwa moja inakurahisisha wewe kugundua na kujua hapa ninafanyiwa mchezo usio mzuri, hapa ninafanyiwa hesabu isiyo mzuri. Kwa hiyo jicho la rohoni ni muhimu sana. Acha nikuulize, ni mara ngapi umekuwa kwenye ofisi yako, umekuwa kazini kwako, umekuwa sijui shambani kwako, na unaona kuna mtu anakuja tu, yeye kazi yake anakupigia stori, lakini anakuwa anafanya majeste fulani, matendo fulani ambayo hata wewe mwenyewe hauelewe. Unajiuliza kwa nini huyu mtu tukiwa naye anafanyaka tu hivi kila mara.
Ni muhimu sana tuwe na jicho la rohoni. Jua, chunguza yale macho, yale matendo ya yule mtu ambaye kila mara unamuona anakuja jikoni kwako, anakuja saluni kwako, anakuja sebleni kwako, shambani kwako, ofisini kwako, kwenye mlango wako wa biashara. Utaona tu mtu amesimama, hasemi lolote, lakini anafanya mambo. Wewe umuombe Mungu akusaidie ugundue kabisa. Tuingie tena kwenye mlango mwingine, mlango wa pili sasa, ambao ni masikio. Kama unavyoona liko sikio la mwilini, liko pia sikio la rohoni, ambayo sikio hili linatupa uwezo, linakupa uwezo wewe wa kuchunguza maneno, wa kutathmini maneno, wa kuevaluate maneno, wa kutathmini kile unachoambiwa kwa kusikia vitu vinavyoongelewa na maana yake. Ni muhimu kila mtu aelewe neno hili, ni muhimu sana. Sio kwamba mpaka mtu akutukane, sio kwamba mpaka mtu akutukane usikie ametamka neno mbaya njoo useme amenitukana, sivyo? Mtu anaweza akakwambie ubarikiwe, ila ile neno ubarikiwe hajakubariki, ila amekutukana. Lakini sasa ukiwa na masikio ya mwilini hauwezi kuchambua kwamba hapa kwa gisi alivyoitaja hii baraka, kwa gisi alivyolitamka ili neno si amani. Ni pale tu masikio yako ya rohoni yatakapo connect, yatakapochuya, yatakaposikiliza kwa ndani, utajua neno lililotamkwa lina tatizo. Tusome mpendwa msikilizaji wangu, tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Isaya. Isaya 55 mstari wa 3. Isaya 53 na 55 na mstari wa 3. Isaya 55 na mstari wa 3, tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tegeni masikio yenu na muje kwangu, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, maneno matakatifu ya Daudi yaliyo ya imani ni neno la Bwana. Anasema, tegeni masikio yenu na muje kwangu, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Kwa hiyo unagundua kwamba Mungu anataka tusikilize kwa bidii. Ni kwamba ili uweze kulijua maana ya neno vizuri, ni muhimu sana masikio yako yawe vizuri. Acha nirudilie tena. Ili uweze kuelewa, ili uweze kulijua maana ya neno vizuri, ni muhimu sana masikio yako ya ndani yawe vizuri. Maana ya neno uliosikia wewe, anayejua maana yake ni yule aliyeitamka tu. Maana ya neno uliosikia, anayejua maana yake ni yule aliyelitamka tu. Acha nikupatie mfano moja, mpendwa msikilizaji wangu. Nilimtembelea siku moja mama moja mzuri, alikuwa amejifungua mtoto. Nikamtembelea nyumbani kwake, kumpongeza, kumpa hongera. Mbele ya kujifungua mtoto alikuwa amepitia pia matatizo fulani. Hivi nilipofika nyumbani kwake tuliongea, alinikaribisha, na niliposema ninakaribia kuondoka, nilisema tumshukuru Mungu kwa kuomba. Niliposema neno tu tumshukuru Mungu tuombe, mama akamwambia dada Dada wa nyumbani, dada, ulete watoto wote hapa kwenye salon, kwenye sebleni, ulete watoto ili tuombe. Mtoto mmoja mvulana alikuwa na miaka kama 4 hivi. Dada aliposema namleta ili tuombe, mtoto alikataa, alianza lia kwa sauti kuu. Moi je ne veux pas prier, moi je ne veux pas prier. Unaona, alilia kwa sauti kuu, mimi sitaki kuomba, mimi sitaki kuomba. Basi mama yake akasisitiza mumlete, lakini mtoto alikataa kato kato. Yaani nikamwambia mama, wewe tulia tu, tutaomba. Hata hayupo sisi tuombe tu. Tukaomba na wengine watoto tukamaliza. Basi tuliposema amina, nikaondoka nyumbani. Mama alikuwa ameanza kunisindikiza. Alipokuwa ananisindikiza sasa, nikamwambia wengine watoto nimewaona wanatulia, ila huyu mmoja ndani yake kuna roho ya uasi ndani yake. Je, ni nini kilicho unaweza ukakumbuke ulipozaa huyu mtoto ni kipi kilifanyika? Ama unaweza kumbuka tu ulipomzaa ilikuwaje? Yule mama alinyamaza kama dakika moja. Aliponyamaza akafikiri, akakumbuka. Mama akaniambia hivi, akasema nimekumbuka jambo. Ninakumbuka huyu mtoto alipozaliwa, shangazi yake alipokuja hospitalini kuja kutuona, alipochukua huyu mtoto kwenye mikono yake, alisema hivi, wewe ndiye utanilipia deni hii ambayo baba yako ameshashindwa kuilipa. Ni wewe ndiye utanilipia deni hii. Unaona, mpendwa wangu msikilizaji, na kuambia hiyo historia inaendelea, vituko ambavyo vilifata na mpaka sasa vituko ambavyo vinaendelea kwa huyo mtoto ni ajabu. Kwa hiyo ni muhimu sana uyafungue masikio yako ya ndani, uweze kuyaelewa mambo, uweze kuyasikia mambo kwa ndani. Angalia andiko lingine kwenye kitabu kile cha Mathayo. Tusome Mathayo sura ya 13 mstari wa 15. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Maana moyo wa watu hawa umekuwa mzito, na kwa masikio yao hawasikii vema. Wamefunga macho yao, wasije wakaona na macho yao, na kusikia na masikio yao, na kufahamu na moyo wao, na kugeuka tena, nami niwaponyeshe. Unaona gisi andiko hili lilivyoandikwa. Amesema mioyo yao imetiwa uzito na masikio yao hawasikie. Sio hawasikie, lakini hawasikie vyema, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao. Anapoongelea hilo jambo ni kwamba masikio yamefumbwa usielewe vizuri, macho yamefumbwa usielewe, macho yamefumbwa usione, ili usije ukaelewa. Kwa hiyo unaona mamlaka za giza, falme za giza, wachawi, wafumu, washirikina na watu wasiokupenda wanafunga masikio yako ya rohoni. Wanayafunga wakijua masikio ya rohoni ni mlango, ni mlango ya kupata taarifa, ni mlango wa kuchambua mihindi na pumba, ni mlango wa kuchagua njema na baya, kwamba hili lililoongelewa kwenye ulimwengu wa mwili ni njema, ila kwenye ulimwengu wa roho ni mtego, ni kitu hapa. Na ndiyo maana utajuaje kwenye maneno ya mtu kuna mtego? Utajuaje? Utajua ya kuwa kwenye maneno ya mtu kuna mtego kama masikio yako ya ndani yatakuwa yamefunguka. Tuangalie tena andiko lengine, tuangalie andiko lengine Kwenye kitabu kile cha Ayubu 33, Ayubu 33, 33, na tusome mstari wa 16. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Alafu anafungua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yao. Turudilie tena. Alafu anafungua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yao. Amen. Mungu anayafungua masikio, masikio ile ya ndani, ili kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo ni lazima uone kwamba kama unahitaji kusikia, kama unahitaji kuelewa kile unachosikia, unahitaji maarifa fulani. Unahitaji maarifa, mpendwa wangu. Bila maarifa mzuri hauwezi kuona vizuri kama hauna maarifa. Bila maarifa mazuri hauwezi kusikia. Utashangaa tu watu wamesema neno ambayo inakutesa, inakuangamiza maisha yako yote, wewe kumbe haukusikia. Ni sherti tutafute maarifa, na maarifa mazuri tunayapata kwenye neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu na kulielewa, hapo tunaendelea kupata maarifa. Basi Mungu abariki neno lake kwangu na kwako kwa siku ya leo, na tutaendelesha somo hili kwa Jumamosi inayokuja. Mungu atubariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, asante, asante sana mpendwa msikilizaji wangu. Namba zetu za studio ni zile zile. Tunaendelea kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kutufunulia maarifa ya mbinguni. Anaendelea kusema nasi siku baada ya siku. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, usikubali kupitwa kwa vipindi vyetu, usikubali. Usikubali mpendwa wangu. Ninajua kuna kitu Mungu anakusemesha unaposikiliza vipindi hivi. Asante mpendwa wangu. Barikiwe na Mungu Baba. Amen. Nikikuita nisikilize, ninapolia futa machozi yangu, nikichoka nitulize, na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse. Na tuwe na maombi. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni mbele zako, sisi wana wako, katika jina lenye uweza, katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu zote, tunakushukuru kwa ujumbe wako wa siku ya leo. Tunasema asante Yesu. Asante Kristo kwa maarifa tena ambayo umetupatia. Asante Kristo tena kwa maarifa ambayo umeweza kumpatia mpendwa msikilizaji. Asante Yesu. Baba, ninaenda kinyume na kila nguvu za giza zilizoshikilia masikio yetu.
Zilizofunga masikio yetu tusisikie, tusisikie. Ninaenda kinyume na yale mamlaka, ninaenda kinyume na zile nguvu za giza zilizofunga masikio yetu, nikizikemea kwa jina la Yesu, nikizipiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. E Kristo Yesu, ninapeleka damu yako Yesu, damu yako Kristo ikafungue masikio yetu, masikio yote yaliyofungwa, masikio yote yaliyofungwa, masikio ya mpendwa msikilizaji huu, ninapeleka damu yako Kristo, ninapeleka damu yako Kristo, ile damu ya agano jipya inayoondoa dhambi za ulimwengu wote. Ninapeleka hiyo damu kwenye sikio yake, sikio yake ifunguke, ifunguke, ifunguke. Naachilia damu yako Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu yako Kristo ikafungue sikio ya mpendwa huyu, ikafungue sikio ya mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Kristo, ninaomba Kristo, damu yako ikanene mema kwenye masikio yetu, na mpendwa msikilizaji huu, damu yako ikanene mema, tupate kusikia na kusikia kwa undani, sio tu kusikia kwenye masikio ya nje ya mwili, ila masikio yetu ya ndani yapate kusikia. Utusaidie, utusaidie Kristo, ufungue masikio yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zote zilizoshikilia sikio zetu na zishindwe, na zishindwe. Ninazipiga, ninazipiga, ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu ninaziteketeza kwa jina la Yesu, ninazishambulia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu, asante Kristo, kwa kupigwa kwako sisi tulipata uponyaji. Tulipata uponyaji tosha, tulipata uponyaji full. Kwa hiyo sasa ninaomba masikio yetu yapone sasa, yapone sasa, yafunguke sasa, yafunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Ninaomba toba, ninaomba toba na chochote kile kilichosababisha sikio zetu zifungwe. Ninaomba toba kwa ajili ya mpendwa msikilizaji huyu, ninaomba toba kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu. Ninaomba toba, ninaomba toba Kristo, damu yako Kristo ikafungue, ikafungue sikio zetu, ikanene mema kwenye sikio zetu. Asante Yesu. Tunakubariki Kristo, tunakubariki Masia. Walio wagonjwa wa rohoni uwaponye, walio wagonjwa wa mwilini uwaponye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao biashara yao ilikuwa haiendi, Kristo uiponye. Wale ambao kazi zao zilikuwa haziendi, Baba uziponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu, tunakubariki kwa ajili ya upendeleo, unaendelea kutupenda na ndio maana Yesu tena umesema nasi siku ya leo. Utukuzwe Yesu. Bariki studio hii, bariki redio yetu hii ya Sauti ya Injili, ukaibariki na kuinua siku baada ya siku. Acha Baba kituo hiki kiendelee kuinuka, kiendelee kufanyika baraka, kiendelee kufanyika faraja, kiendelee kufanyika tumaini kwa walio wengi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Uwabariki wafanyakazi wote Kristo, uwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Wakurugenzi wetu, yule baba Ezra Kasereka na yule baba Jedeo Mwindo, katika jina la Yesu uwapatie maono Yesu, uwape maono, uwape maono marefu ya kuinua kituo hii, ya kuendelesha kituo hii vizazi hadi vizazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukawalinde Yesu wafanyakazi wote Redio, ukatulinde sote, linda wasikilizaji wote kwenye redio Sauti ya Injili, linda watoto wetu wanapokuwa kwenye likizo. Yesu, uwalinde, uwapiganie, uwashindanie katika jina la Yesu. Uwapiganie Kristo, uwashindanie, uwapiganie, damu yako ikawafunike, damu yako ikawaneneye mema. Bwana Yesu, ninaomba uendelee Baba kutuwezesha ili tena Jumamosi inayokuja tukuje tena na ujumbe ule mzuri ambao utakuwa umetupa, ili taifa lako lipate kupona. Yesu, taifa lako lipone. Hatutaki Kristo, tunakataa taifa hili kuangamia. Yesu, kaliponye taifa lako, ukawaponye wasikilizaji wote katika jina la Yesu Kristo, ukaiponye nchi yetu ya Kongo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ninakuomba tena kibali Jumamosi inayokuja, walio wagonjwa uwaponye, wanaolazwa Yesu, wana wako wamelazwa kwenye vitanda, wafanye kazi yeyote Baba, uwasimamishe wakutumikie, uwasimamishe wakafanye kazi na shughuli zao mbalimbali. Utukuzwe Kristo usiyeshindwa, utukuzwe Kristo muweza yote. Asante Yesu, tunakubariki, tunakuinua, tunakushangilia Yesu, tunakushangilia tukisema asante, unatosha na unaenea katika maisha ya kila mmoja, kila msikilizaji. Asante Yesu, asante Yawe. Sifa na utukufu ni vyako daima, heshima zote ni zako Yesu. Asante milele yote Baba, tutaendelea kukuinua. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakuomba Bwana uniguse, nakuomba Bwana uniguse.
Mpendwa msikilizaji wangu, ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Ninakualika tena Jumamosi ijayo, usikose kufuata kipindi ambacho kitakujia, kipindi kilichojaa baraka tele na maarifa za mbinguni. Ninakukaribisha tena kwa kipindi ambacho kitakuja Jumamosi ijayo. Basi tunaachana na Mungu akubariki. Amen.